Nikianza na swali la kwanza ambalo mwenzetu aliuliza akasema, je, kama Yesu baba yake ni Mungu, mama yake ni nani? Huyu anaitwa Michael. Aliuliza akasema, je, kama Yesu baba yake ni Mungu, mama yake ni nani?
Yeah.
Anaitwa Michael.
Okay.
Ili swali hadi watoto wao wanauliza.
Eti.
Mama yake anamchapaga, mama yake anampikiaga.
Ehe. Eh.
Mwalimu tusaidie.
Yeah. Asante sana. Mimi nikajua labda swali angeliuliza kama Mungu ni baba yetu, mama yetu ni nani? Kumbe yeye ameuliza Yesu kama baba yake ni Mungu na je, mama yake ni nani?
Ndiyo. Ehe.
Kwanza ni swala ambalo linajulikana tu kwa sababu Yesu Kristo yeye ile yule ni roho.
Mhm.
Watu waweze kujua ni roho.
Mhm.
Lakini alipokuwa na uhitaji mwili, ilibidi sasa kufanyike utaratibu wa yeye kuja katika mwili. Lakini anakujaje katika mwili?
Mm.
Ndio tunarudi nyuma kule kwenye bustani ya Edeni pale ambapo shetani wakati amewadanganya Adamu na Eva, Mungu aliongea akasema, mimi kupitia huyu mwanamke ambaye umeidanganya dunia, mimi nitatoa huko mbele sehemu ya roho yangu itaingia kwa mwanamke huyu huyu ili kukomboa ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa nini aingie kwa mwanamke kukomboa ulimwengu?
Mhm.
Kwa sababu ile roho ilihitaji mwili ili aweze kushikika. Sasa ndio maana unaona Yohana anasema yale mambo tuliyoyasikia, tuliyoyaona, tuliyoyashika kwa mikono yetu, kwa maana kuwa ndio maana Yesu Kristo alihitaji mwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo, maanake Yesu huku duniani mama yake alikuwa anaitwa Mariamu akiwa huku duniani.
Mm. Mhm.
Maana amesema sasa kama Mungu ni baba yake na Yesu, mama yake na Yesu ni nani? Sasa tukumbuke Mungu ni roho.
Mm. Mhm.
Mungu hana mwili kama hivi sisi tulivyo na miili hii. Hii miili ametuumbia kwa sababu tupo kwenye ulimwengu unaoshikika, ulimwengu ambao unaonekana, lakini yeye ni Mungu anaishi katika enzi isiyoonekana, kwa maana ni another dimension.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana wakati siku moja tunajibu swali hapa kuwa mbinguni ni wapi?
Mm. Mhm.
Sasa mbinguni, heaven is not location, it is another dimension, ni ulimwengu mwingine. Kwa sababu yupo kwenye ulimwengu mwingine, maana yake yeye Mungu huko kwenye ulimwengu mwingine hahitaji kuwa na mke.
Mm. Mm.
Hapana, kwa sababu miili hii ni upande wa huku duniani. Yani ndio maana Biblia inasema tutapewa miili mipya mbinguni.
Mm.
Maana yake hiyo miili ni miili ya roho ndio tutakayopewa, yani huko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye another dimension, ndicho ambacho sasa kipo hivyo.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa swali hili sasa kuwa kama Mungu ni baba yake na Yesu mama yake ni nani? Sasa hili tutakuwa tunaulizana kwa zile akili ambazo ni akili za kibinadamu, tukitaka sasa kutaka kuweza kuweka kuwa kama kila mtu aliye na baba lazima ana mama, basi sasa mama yake na huyu yeye ni nani?
Mm. Ndiyo.
Kwa huku duniani mama yake na Yesu alikuwa anaitwa Mariamu, ambaye sasa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa uwezo huo wa Roho Mtakatifu ndipo ambapo alikuja mzaa akachukua mimba Mariamu huyu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akachukua mimba na kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa ndio maana, kwa sababu hiyo sasa ni wapi?
Mm.
Ni huku upande huku wa huku duniani.
Ndiyo.
Kwa hiyo swali hili aliloliuliza ni swali ambalo pia najua wenzetu Waislamu pia huwa wanauliza maeneo fulani fulani kuwa maana okay, kwa dini ya Kikristo wao wanasema Yesu ni nani?
Mm.
Ni Mungu.
Mhm.
Sasa swali linaulizwa kama Yesu ni Mungu, how comes Mungu anazaliwa?
Mhm.
Umeona? Kuna mtu mmoja aliniuliza hivyo na mimi nikamuuliza tu, sasa Mungu anaingiaje kwa kiumbe ambacho amekiumba mwenyewe alafu anaingia eti aje azaliwe? Sasa na mimi nikamuuliza swali, ikiwa Mjapani anaweza kaingia ndani ya gari alilolitengeneza mwenyewe, sasa Mungu anashindwaje kuingia kwa mtu aliyemuumba yeye mwenyewe?
Mm.
Ikiwa kama binadamu anaweza akaingia kwenye nyumba aliyoijenga mwenyewe, kwa hiyo binadamu anakuwa na uwezo mkubwa kuliko Mungu. Sio kweli? Manake Mungu ana uwezo tu wa kuingia ndani ya mtu alafu akaja akazaliwa. Hii yote ni kwa sababu ilibidi auvae mwili, kwa sababu asili ya mwili ukawa umeanguka pale kwenye bustani ya Eden, ulikuwa umeanguka. Kwa hiyo ilibidi auvae mwili kuja kukomboa, kutukomboa sisi. Ndio maana unaona Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita.
Ndiyo.
Kwa hilo hasa hasa ndilo jambo ambalo liko namna hiyo. Kwa hiyo kusema kuwa kusema kuwa mama yake na Yesu ni nani, kwa maana kuwa yani unajua alichouliza kuwa mke wa Mungu ni nani, ndio hivyo, yani angeliweka tu hivyo moja kwa moja, lakini amelifunga funga.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani swali lake lilikuwa ni mke wa Mungu ni nani? Sasa ndio maana anasema Mungu huwa haoi kwa sababu yeye ni roho, na roho huwa yani mambo haya ya kuoana ni mambo ya huku yaliyoko huku duniani. Ndio maana huoni kuwa mbinguni kuna familia. Tusomi popote kuwa familia fulani imeoa familia ya fulani kule mbinguni.
Ndiyo.
Maana kule ni mambo ya roho. Kwa kama ni mambo ya roho, manake yenyewe hayahusiani na huku wapi, huku duniani. Kwa hiyo hilo ndilo maana liko hivyo. Kwa hiyo nikiwa namjibu ndugu yangu mmoja hivi, ni rafiki yangu Muislamu yeye, waga tunapeanaga challenge hivyo. Kwa na alipouliza swali la hivi, nikiwa namjibu nikasema sasa kama msaafu nasema Mungu huona pasina macho, maana yani inaelezea uwezo wa Mungu namna ulivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu hutembea pasina miguu, anaweza kaongea pasina mdomo. Ni msaafu naongea. Mungu anashindwaje kuwa na mwana pasina mke? Lazima tu awe na mtoto. Hawezi akashindwa kuwa na mwana bila kuwa na mke. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa hii kwa sababu anakuja duniani, ilibidi afuate utaratibu wa duniani kutokana na kile alichokuwa amekiahidi yeye mwenyewe pale kwenye bustani ya Eden aliposema kuwa nitaingia, nitatoa sehemu ya roho yangu itaingia kwa huyu mwanamke ambaye leo wewe shetani umemtumia huyu mwanamke kuivuruga dunia, na mimi nitamtumia mwanamke huyo huyo. Kwa ndio maana unaona kuanzia pale adui akatangaza uadui na mwanamke. Shetani mwenye akatangaza uadui na mwanamke, huku akijua kabisa huyu mwanamke ndiye atakayekuja kufanya nini, ndio atakayekuja kumponda kichwa, kwa sababu ni maandiko yameandikwa. Mungu alimwambia, alimwagiza alimwambia shetani kuwa uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa. Yaani anamaanisha sasa uzao huo ndio Yesu Kristo mwenyewe ambaye atakuja sasa akuponde kichwa wewe Ibilisi. Ndio maana kuanzia pale unaona shetani na wanawake, yani akatangaza uadui nao. Ndio maana unaona akitaka kuvuruga jamii anatumia sana wanawake, kwa sababu alitangaza uadui baada ya kuona kuwa kumbe ni mwanamke ndio atakayekuja kumleta nani? Kumleta mkombozi atakayezaliwa kama hivi binadamu tunavyozaliwa kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu, kuwa Mungu aliahidi, aliwaambia Adam na Eva kuwa siku mtakapotenda dhambi mtakufa.
Ndiyo.
Na ukweli siku walipoasi yale maagizo ya Mungu, uharibifu ukaanza, alafu baadaye ndiyo kufa.
Ndiyo.
Lakini sasa ili wasife lazima kuwepo mtu atakayejitoa. Ndio maana tunasema Yesu alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa ni binadamu 100%. Awepo mtu wa kuja kujitoa ili yeye afe, ili yule kumzuia yule binadamu sasa asiendelee tena kufa. Maana walianza kufa kiroho, wakaja wakaanza kufa kimwili sasa kabisa. Kwa sasa ili sasa kuzuia hiyo, ndio maana ikabidi mwanadamu huku duniani akiwa ni mwanadamu Yesu Kristo, lakini akiwa ni Mungu pia, kwa sababu ni mtu ambaye hajazaliwa kwa utaratibu wa baba na mama kukutana. Kwa hiyo akiwa Mungu na akiwa binadamu, ndio maana ilimbidi aje. Sasa ndio maana nikauliza nikasema kwa huyu mimi ningedhani angeuliza kama Mungu ni baba yetu, mama yetu ni nani? Sasa kumbe ameuliza kama Mungu baba ni baba yake na Yesu mama yake ni nani? Lakini naomba tuwasaidie pia tumjue sasa na sisi mama yetu. Kama Mungu wa mbinguni ni baba kwetu, hili naliongelea sana kwa upande wa Ukristo, kwa sababu upande wa Uislamu wao hawezi kaongea hivyo. Yes, wao wanasema kuwa Mungu hana mfano, hafananishwi na chochote.
Ndiyo.
Yes, maana hiyo ni namna tu ya kumtukuza Mungu the way namna alivyo. Lakini kwetu huku sisi tunaambiwa tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Lakini sasa je, kwetu huku mtu akituuliza swali la namna hiyo ili tuwe na majibu. Je, mtu akiuliza kama nyinyi mnamuita Mungu baba, mama yenu ni nani? Tumsome mama yetu Tumuone. Yes, tujue mama yetu ni nani.
Sawa, okay.
Wagalatia 4:26.
Sawa.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 26.
Sawa, Galatia 4:26, Biblia hapa inasema, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Yes. Umeona? Yes, kwa mtu siku zote akija akikuuliza wewe ukisema kuwa Mungu ni baba yetu, mama yenu ni nani? We mwambie tu hivyo, mumtajie Wagalatia 4:26. Hapo anaposema Yerusalemu wa juu, kwa sababu alijua kuna Yerusalemu nyingine iko huku duniani, lakini hapa ameongelea Yerusalemu, ule mji wa juu.
Ndiyo.
Amesema ni muungwana, kwa sababu Biblia ya Kiingereza inasema but Jerusalem which is above is free. Ndio hiyo muungwana. Sasa maana Kiswahili si unajua tena. Na hii sasa amesema naye ndiye mama yetu sisi. Yes, mimi nijibu mpaka hapo.
Sawa sawa.